Ukafanya nikasema lazima nitakuuliza. Nilipokea ujumbe nikasema kwamba yes, serikali inafanya hamasisho kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanaweza wakajikinga na virusi vya corona, lakini wanasahau kuna wale ambao wako disabled, kuna wale ambao hawasikii. Utazungumzia vipi swala hilo? Maybe serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba even people with disabilities wamekingwa wakati huu?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba serikali inafanya kazi mzuri sababu imeweka mikakati kuona ya kwamba watu wanapata mafunzo kuhusu hii ugonjwa ya coronavirus na watu wanajumuishwa. Lakini pia inatakana kuwe na training ya walemavu. Inatakana hata National Council iwe mstari ya mbele kuona ya kwamba walemavu pia wanafunzwa vile watafunza wengine ili kuweza kuzuia. Kwa hivyo naona kuna pengo hapo, na hiyo pengo inatakana serikali ione nini, iingilie so that kuwe pia na sign language interpreters wale wanakuja on board.
Naam.
Wakati serikali inazungumzia mambo ya corona, sign language interpreters pia wawe hapo.
Naam.
Wakati serikali inazungumzia mambo ya corona, pia kuwe na training ya walemavu. Nimeona kwamba representative government spokesman atakuwa na capacity building Mbagathi ili kufunza watu vile wanaweza jikinga.
Naam. Jikinga. Naam.
Lakini pia inatakana pia kuwe na pia mikakati ya kufunza pia walemavu ya vile watafunza walemavu wenzao vile wataweza kufanya nini kujikinga, sababu mara nyingi walemavu huwa wanawachwa nyuma na unapata information nyingine huwa wanakosa.
Nje. Naam.
Lakini kikatiba inatakana walemavu pia wahusishwe, wapate information ili wasiwachwe nyuma. Kwa hivyo hii wakati wa coronavirus mimi naona pia walemavu wanawachwa nyuma, na haistahili walemavu wawache nyuma kwa njia yoyote.
Okay. Tukimalizia tu pengine ugusie swala la dhulma kwa walemavu katika jamii.
Ningependa kusema kwamba walemavu kwa jamii saa zingine wanatengwa sana, wanadharauliwa, na ningependa kupeana mfano wa kitendo kilifanyika Machakos juzi. Kuna kijana yule mlinzi wa hoteli fulani Machakos, umri wa miaka 23, aliona mlemavu ameingia katika hiyo hoteli na akachukua fimbo akampiga, akampiga kwa mateke, akamvurutia chini na akamtoa hata kwa hiyo hoteli. Na huyo mama mlemavu alikuwa miaka 53.
Naam.
Hicho ni kitendo cha uchungu sana, na nataka kukashifu yule kijana alifanya hiyo jambo hilo, na anaitwa Kyalo, na ningependa kwamba serikali ione ya kwamba amewekwa mbaroni, sababu walemavu wana haki. Walemavu wako na haki hata kwenda kwa hoteli, walemavu wako na haki hata kumix na watu wengine, na hawatakani wadharauliwe hata kidogo. Na hata ukiona huyo mlemavu yule alikuwa anapigwa na huyu kijana, ni mlemavu wa umri umezidi, sababu ni 53 years na huyu ni kijana wa 23. Na ukiangalia katiba yetu inasema kwamba tuwe na ile kurespect wazee, lakini hicho kitendo hakikuwa kitendo cha kurespect umri.
Naam. Okay.
Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hata kwa jamii inatakana jamii iweze kuona ya kwamba walemavu ni kama watu wengine, na ningependa kusema kwamba kila mtu anaweza pata ulemavu, sababu unaweza kuwa unatembea mahali mti kuangukie na mkono wako uende, utakuwa kwa hii group ya walemavu, ama uwe bahati mbaya upate accident na mguu igongwe na upate ulemavu. Mtu wote anaweza pata ulemavu wakati wowote. Kwa hivyo inatakana tuweze kuembrace, tuweze kukumbatia walemavu na tusiwaone ni kama au ni mzigo kwa jamii.
Alright. Asante sana kuwa pamoja nasi ndani ya Ana kwa Ana siku ya leo na pia kukubali kuja ndani ya Milele FM. Tumeshukuru sana.
Asante.
Asante sana msikilizaji. Ndio.